Na hii shule kama mnavyoweza kuona ni shule kongwe sana hapa nchini. Hii shule imeanzishwa toka mwaka 1940 wakati wa ukoloni, na wengi wamepita hapa, wamesoma hapa, wengi wamekuwa viongozi. Taja wachache, kuna kama Mheshimiwa Mama Anna Mkapa, wengi walioongoza serikali kama akina Peniel Lyimo, katibu mkuu, na maprofesa wengi kwa kweli wametokea katika shule hii. Sasa baada ya kutembea eneo tulilosoma na kuona liko katika hali kama hii, kimsingi miundo mbinu yake yote imechakaa, majengo yamechakaa, vyoo haviko katika hali nzuri kabisa, mmomonyoko umeharibu sehemu kubwa sana, maji hayako vizuri pia, umeme madarasani kulikuwa hakuna. Tukaona ni vizuri sisi tuliosoma hapa basi tuanzishe jumuiya ambayo tutajikusanya pamoja na tuweze kujisajili serikalini ili kuweza kuinusuru hii shule wakati serikali nayo ikiendelea kufanya juhudi zake. Jumuiya tuliyoanzisha inaitwa Jumuiya ya Waliowahi Kusoma Matemboni au kwa Kiingereza Matemboni Alumni Community, na tuna matarajio kwamba kesho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuja kuzindua hii jumuiya. Asante sana. Kwanza kabisa kwa vile niko na mlezi wa shule hapa, ninaweza kutaja wachache kama wafuatao. Labda nianze na Mheshimiwa Mama Anna Mkapa. Of course hapa kwa bahati nzuri Wajerumani na Waingereza walivyokuwa hapa walijenga shule nyingine ambayo ni Old Moshi ambayo iko tu juu yake hapa. Kwa hiyo viongozi wengi sana wa serikali wamesoma hapa. Mama Anna Mkapa amesoma hapa, marehemu Eliakesha Mshiu amesoma hapa. Watu kama akina Mheshimiwa Peniel Lyimo alikuwa katibu mkuu, ameshastaafu wa waziri mkuu, amesoma hapa. Profesa Eden Maro amesoma hapa. Profesa Elisante Masenga amesoma hapa.
Maana wadau waliosoma waweze kuisaidia na kufufua shule. Bahati nzuri kwenye mkutano wa awali mwaka 2020 nilikuwepo, tukalijadili hilo jambo, hatimaye limefanyiwa kazi na lina mwelekeo mzuri. Kwa kifupi niseme kwamba ex Matemboni watakapoanza rasmi mambo yote ambayo mengine yameshaanza, lakini watakapoendeleza hili jambo hali itabadilika hapa. Na kama unavyoona miundombinu ya shule ni chakavu na inatupa changamoto sisi kama mimi kama mwenyekiti wa wazazi niende wapi kuweza kupata msaada. Walipokuja Matemboni naona ni fursa nzuri kwa maana ya shule iweze kupata uelekeo mzuri, na kama mtakavyo kupata taarifa zingine kitaaluma shule iko vizuri, pamoja na changamoto zilizopo za miundombinu, lakini kitaaluma iko vizuri kwa sababu miaka mitatu iliyopita ufaulu ni karibu asilimia 98. Kwa hiyo niseme kwamba tunashukuru kwamba ex Matemboni wameingia kuja kuboresha mazingira na miundombinu. Naamini sisi kwa pamoja tutafanya mambo ya msingi kuifufua Matemboni yetu. Ndio naweza kusema mimi kama mwenyekiti wa jumuiya, kama mwenyekiti wa kamati ya shule.
Nashughulika hapa kuimarisha majengo ya hii shule, vyoo vya wanafunzi, bwalo la chakula na mambo na mazingira general ya hii shule ambayo kama mtakavyotembelea hapa mkaona yameharibika kwa kiasi kikubwa sana. Hii shule kihistoria, na baba yetu Mwalimu Joseph Jonas Materu ndio mwanzilishi wa hii shule mwaka wa 40, na alivyokuwa anasimulia sisi pamoja na wajukuu zetu na wajukuu zake, hii shule ilitoka hapa shule ya Government School Moshi ambayo ilikuwa hapa, ambayo ilikuwa Old Moshi Secondary School. Ilikuwa darasa la kwanza pale mpaka darasa la sita. Mwaka ule, mwaka wa 40, 41 nafikiri, wakahamisha darasa la kwanza na la pili wakiwa na mwalimu mmoja anaitwa, sikumbuki jina vizuri, lakini ilikuwa Mbondei mmoja, ndio walihamisha darasa la kwanza na la pili wakaja hapa.
Anza tu mama.
Mimi kwa jina naitwa Esther Luhamu Materu. Mimi ni jirani sana na hii shule ya msingi Matemboni. Na pamoja na ujirani, mimi nina mjukuu anayesoma hapa shule. Pamoja na mjukuu anayesoma hapa, mimi ni mwanakamati wa shule ya msingi hapa Matemboni. Kwa hiyo huu ujio wa hawa wageni waliokuja, yani Mungu ni mwema, ameona kilio cha wazazi walikuwa wanalia kuhusu hii shule ambayo ni kongwe na mazingira pia kumbe alikuwa hayaridhishi. Kama shida ya choo, tulikuwa na shida ya choo, kuna vyoo viwili vimejengwa na wadau ambapo kwa sasa hivi havijamalizika. Tulikuwa tunaomba yani kama wataliona hilo watusaidie tuweze kumalizia vile vyoo na watoto waweze kuvitumia, na pia hata kurekebisha haya majengo, hata angalau yangepigwa hata rangi kama ofisi za walimu, yani kabisa ukiangalia, yani hazina hadhi ya ofisi. Sakafu yenyewe imepasuka pasuka, hata wanapofanya usafi haielekei kwamba ni ofisi ya walimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ituunge mkono ili na hawa wadau ambao wameshaanzisha kusaidia hii shule watakuwa na motisha zaidi.